Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo imesemekana kwamba wamefanya vizuri sana katika kutoa chanjo hizi kwa watoto, na naungana sasa na Daktari Neema Rusibamayila, ni mkurugenzi wa huduma za kinga katika Wizara ya Afya nchini Tanzania. Tanzania imepewa upato hapa, na mliwezaje kuwafikia watoto wengi sana, takriban asilimia 96 na huduma hizi?
Tanzania imeweza kupiga hatua kubwa katika eneo la chanjo kama unavyosema, na tunaweza kusema kwa sehemu kubwa utashi wa kisiasa ni kitu muhimu sana, yaani kwamba kuanzia ngazi ya rais hadi ngazi zote za uongozi hadi kwenye ngazi za vijiji na pia hata katika watumishi mbalimbali wa sekta ya afya wameweza kutoa kipaumbele kwa huduma hii ya afya na kuweza kuhamasisha jamii ikaweza kukubali na kuelewa kwamba chanjo ni afua muhimu sana na kwamba inaokoa maisha ya watoto wao.
Lakini bado kuna asilimia 4 ya watoto wa Tanzania ambao hawajafikiwa na huduma hizi muhimu sana. Kwa hivyo mikakati ambayo mnaandaa ni yapi kuhakikisha kwamba kila mtoto Mtanzania amefikiwa na huduma hizi?
Sawa kabisa, ni muhimu kabisa kwamba tuweze kufikia kila mtoto, na hiyo ndio lengo kuu ambao huwa tunasema kwamba chanjo ni haki ya kila mtoto. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi, na hata katika miaka 5 ambayo imepita, katika miaka yote tumekuwa zaidi ya asilimia 90, lakini tunasema hiyo haitoshi. Tunataka kila mtoto aweze kupata chanjo. Kwa hiyo tuna mpango ambao unasema fikia kila mtoto, au kwa Kiingereza wanasema reach every child. Kwa hiyo tunakaa na zile wilaya na wanaweza kufanya mipango na kuangalia kwamba wale watoto ambao hatuwafikii wanatokea maeneo gani na tuchukue hatua gani ili kuweza kuwafikia. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanaita microplanning. Kwa hiyo tunasaidiana na zile wilaya ili kuweza kutambua na kuweza kuweka mipango na mikakati ili kuweza kufikia hao watoto. Wakati mwingine inaweza kuwa ni watoto ambao wako kwenye maeneo ya, tuna visiwa vidogo vidogo ndani ya Lake Victoria. Kwa hiyo unakuta hata watoto inabidi wafikiwe kwa njia za huduma za mkoba. Watumishi wa afya wanaenda hata kwa kutumia boti. Wakati mwingine kuna wale ambao ukija kwenye maeneo ambayo ni maeneo ya wafugaji, unakuta ukisubiri tu kwamba mtoto atakuja clinic, hawatakuletwa wote clinic. Kwa hiyo pia tunakuwa na huduma za mkoba au outreach services ambazo tunatumia hizo kwenda kwenye yale maeneo ambayo kuna watoto au ambao kuna wananchi wanaishi ambapo kuna watoto na kuweza kuwafikia. Kwa hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo tunayo.